Tumejipanga vizuri, na nilikuwa naeleza wenzako kwamba mimi nina usongo sana wale watu wanaofanya fujo, wanaovunja viti, kwa sababu mechi iliyopita walitudhalilisha sana kwa sababu walivunja viti na sisi tupo. Kwa hiyo niwaambie, nataka tuwashikishe adabu hiyo Jumamosi, na ni adabu kweli kweli, kwa maana kwamba mama, kama unampenda mwanao na unajua anapenda, akipata mhemko anavunja viti, mfunge kamba asiende kuangalia mpira. Na dada, kama unampenda mmeo, unajua ni mtu wa vurugu, mfungie chumbani asiende kuangalia mechi. Tutamgonga sana kwa mujibu wa sheria, kwa sababu huwezi kufanya fujo pale na jeshi la polisi lipo, tunakuangalia. Nchi imetumia pesa nyingi kutengeneza ule uwanja. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, tumejipanga vizuri nje, katikati, ndani, na kuna maofisa tumewapanga kwenye eneo lake, na ikitokea mtu akavunja kiti na asimkamate huyo mtu, huyo ofisa, huyo askari, tutamshughulikia kwa mujibu wa taratibu zetu za kijeshi. Hakuna mtu atakayeguswa pale kama amekwenda kwa nia nzuri, lakini kama umekwenda kwa nia ya kuvunja viti na kupiga watu, si vurugu pale. Sasa kama ni vurugu, unataka Watanzania wapate shida kwa vurugu zako, ehe, itakuwa kazi kubwa sana. Mimi niwaambie, bahati nzuri wengi wananifahamu ninaposema na maana gani. Kwa sababu wewe mtu mmoja, watu wawili wa hovyo hovyo, mnataka kufanya Watanzania wasienjoy kuangalia mechi kwa sababu ya uhovyo hovyo wako. Ni lazima tukushughulishie, tukupe wajibu, tukushughulishie kwa mujibu wa sheria zilizoko, kwa sababu inakuwaje? Lile tulijifunza lile somo, tulikuwa tulitanguliza sana ubinadamu sana mpaka ikafikia wakafanya walivyofanya. Sasa sisi tunachosema kwa mechi ya Jumamosi, kama wewe hutaki kufanya ubinadamu, maana binadamu anatii sheria. Kama unataka kufanya ubinadamu, unataka kuvunja viti, una mambo yako ya mihemko, binadamu wa kawaida hawezi mihemko ikampeleka inavyotaka yeye, sio Faudhia. Sasa huyu ambaye ana mihemko si lazima tumlete kwenye mstari, sio? Na kweli niwahakikishie Watanzania watakwenda kuangalia mechi Jumamosi, na mimi mwenyewe nitakuwepo, kwamba yule aliyezoea kuwa na mihemko anavunja viti, hiyo ndio siku yake.